Waligani mtazamaji wa Rabbi TV. Jina langu ni Adolf Matuta, niko na Charles Domayo pamoja na Thabiti kuhakikisha kwa namna gani tunakupitisha kila engo za michezo. Na hapa tunakwenda kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba, urejeo wao kutoka pale visiwani Zanzibar ambako walikita kambi kuhakikisha wanajiwinda na mchezo wao dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utakwenda kupigwa siku ya Ijumaa tarehe 29 katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba Sports Club Thabiti wamerejea katika ardhi ya Tanzania bara wakitokea pale visiwani Zanzibar. Kile ambacho wamekifanya katika maandalizi yao, unadhani ni kwa namna gani sasa Benchika ambavyo anapaswa kuingia katika mchezo wa Al Ahly ili aweze kupata matokeo na kuiwezesha Simba kwenda katika hatua ya nusu finali?
Watakavyoingia ni vile ambavyo amewasoma Ahly kiujumla na benchi yake zima lote la ufundi. Kuna aina ya mbinu atakazoingia nazo ili kuwadhibiti Ahly na kupata matokeo. Kwa huko Zanzibar walipokuwa, naamini ni eneo tulivu, wamefanyia mazoezi, waje watuonyeshe walichokitraining huko.
Ukitazama Charles, kuna wachezaji kadhaa wa Simba ambao walikuwa kwenye majeraha lakini wamerejea. Tukimwangalia mtu kama William Essomba Onana amerejea mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini pia akicheza mchezo dhidi ya Mashujaa na ameonekana ana performance nzuri sana. Inawezekana hii inaenda kumuongezea nini Benchika katika kikosi chake?
Kurudi kwa Onana inamuongezea Benchika uwanda mpana wa kuchagua kikosi. Hamna kitu kizuri katika mpira kama kwenye ukipata wachezaji wengi ambao wapo kwenye sehemu zoni moja ya kucheza ili kuwapa nani chaguzi sahihi wa kuingia kwenye mchezo. Kwa kuongezeka kwa Onana itampa nafasi kocha kuchagua kikosi ambacho kitakuwa bora, na hata kama sio bora kwa muda ule pale, kwa baadaye kwenye mabadiliko italeta ule ubora wa kitu gani yeye anakitaka ndani ya uwanja.
Ukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Charles, hakijakuwa bora sana katika eneo lao la ushambuliaji. Pao Marijobe na Michael Kobran, imeonekana kuna changamoto katika eneo hilo. Yawezekana kocha Benchika akamtumia mtu kama Kibu Dennis kama force number 9 ili kuhakikisha kwa namna gani ambavyo anaweza akaifungua backline ya Al Ahly, mchezo ambao unategemea kuwa ni mchezo mgumu zaidi.
Anaweza kufanya hivyo kutokana hata baadhi ya mechi za ligi tumeona majukumu hayo akipewa
Kibu.
nani Kanuti alicheza kama post number 9 na kaonyesha alikuwa amefunga kama sio magoli mawili au moja hivi.
Yeah, Saido. Yes.
Kwa hiyo kutokuwa Fred na Jobe kutokuwa katika ubora, naamini pia anaweza kawa ni chaguo lingine, anaweza kawa Kanuti au Kibu, ila mimi naamini ataanza na Fred.
Tanza na Fred.
Yeah.
Nini ambacho kinakupa imani kwa Fred, kile ambacho yawezekana Benchika kwake anakiona, lakini pia kwa upande wako we, kwa nini Fred na sio Jobe?
Mimi Fred ni namba 9 halisi. Kwa anaposimama pale naona ana nguvu, ana hate, anaweza akapambana na Waarabu wale especially katika mipira ya juu.
Ya juu.
Na pia katika hizi mechi mbili tatu za ligi pia Fred na FA, Fred ameonekana kama anajipata sababu amescore, na kila unaposcore ndo mshambuliaji unazidi kuongeza confidence kuelekea katika mechi za mbele.
Yes. Ukitazama Charles, Clatous Chota Chama kwenye timu yake ya taifa ya Zambia amefunga mabao mawili akiasisti bao moja. Yawezekana hili pia likawa chachu ya Simba kuelekea hii michezo, kwa sababu ikionekana Chama kwenye michezo hii mikubwa imeonekana huwa ana turn up kweli kweli. Yawezekana hiki pia Benchika akajivunia nacho kwa Chama.
Chama ni mtu ambaye anapenda sana mechi kubwa. Kwa hiyo kuja kwake na kufanya vizuri kwa timu ya taifa ya Zambia inaleta ile hamu ya kufanya tena vizuri kuelekea mechi ya Simba na Ahly. Kwa Chama sina hofu naye kwamba anaweza akafanya kitu kikubwa sana ndani ya mechi hii ya kesho kutwa. Lakini kwamba je, nafasi gani atawekwa Chama ndio tunachoangalia hapa. Chama ni mzuri, mimi binafsi akitokea kwenye namba 10 pale, asitokee pembeni, asitokee wapi, akae half.
Yes.
Chama ni mzuri kwenye first touch, kwenye kuskani mpira, kwenye kuangalia pasi za mwisho, kwenye kudribble. Kwa hakika nafasi namba 10 italeta ile madhara kwa timu pinzani na kusababisha yeye apate goli au atengeze goli.
Huyo ni Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka Triple C kama wengi ambavyo wanamuita, ni mwamba kweli kweli, ambaye kwenye timu ya taifa ya Zambia ameweka mabao mawili na akiweka assist moja, ambako kwa hivi sasa yuko njiani kurejea ili kuhakikisha anakwenda kuungana na kikosi cha Simba kuitumikia Simba katika mchezo dhidi ya Ahly. Benchika amekuwa amecheza takriban mara tatu na Al Ahly. Inawezekana kuwafahamu zaidi Al Ahly, amecheza nao mechi mbili ya kombe la African Football League akiwa na Simba, michezo miwili sare USM Alger, amecheza na Ahly na akamfunga bao moja. Inawezekana hii ikawa sababu ya Simba kujivunia kuelekea mchezo huu dhidi ya Ahly.
Hiyo ni sababu mojawapo kwa sababu Benchika anaenda kucheza na watu anawafahamu vizuri, alishakutana nao katika mechi kadhaa, anajua ubora wao na udhaifu wao.
Yes.
Pia lingine la kujivunia kwa Simba, Benchika ni mshindani.
Kabisa.
Ameshashinda mataji ya Afrika na yani hii hali ya kubeba mataji kwake ni Ni kawaida. Kwa hiyo anataka naye mwenyewe nadhani atakuwa na hamu ya kuonyesha kwamba kule sikubahatisha, nifanye na timu kaliba ya Simba. Pia naona naye atawajaza upepo wachezaji wake ili wamfanyie kazi vizuri.
Yes, ni Charles Domayo lakini pia pamoja na Thabiti wakizungumza Simba kwa ukubwa wake kuelekea mchezo dhidi ya Ahly, mchezo ambao utakwenda kupigwa siku ya Ijumaa, na wengi wanasema siku ya Ijumaa Simba hajawahi kufungwa mchezo mkubwa. Ni kweli Simba hajawahi kufungwa mchezo mkubwa siku ya Ijumaa? Tusubiri na kuona nini ambacho kinakwenda kutokea katika mchezo dhidi ya Ahly, mchezo ambao utapigwa siku ya Ijumaa majira saa 3 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Baada tu ya kupiga iftar, basi unakaribishwa katika dimba la Benjamin Mkapa, maana kwa hivi sasa hamasa zimekuwa nyingi kweli kweli. Tukawatazame wapinzani wao au watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, na wao wako kwenye mawindo makubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao utachezwa siku ya tarehe 30 katika dimba hilo hilo la Benjamin Mkapa. Nini ambacho Yanga Afrika unapaswa kukifanya ili kwenda kukabiliana na Mamelodi Sundowns? Charles anawazungumza zaidi Dar es Salaam Young Africans, wapi ambako wanapaswa kurekebisha ili kuhakikisha wanakwenda kuiwinda vyema kabisa Mamelodi Sundowns. Charles.
Kwema, cha kwanza nachoona kwamba Yanga anatakiwa wafanye ni swala la kuziba ile mianya ya pasi za mwisho kuelekea kwa stoka zao wa timu pinzani ambao Mamelodi.
Ndio.
Cha pili ambacho anatakiwa wafanye ni swala la kipa wa Yanga azibe nafasi ya kukimbia kwa striker kutoka yeye na beki wake wakati. Ina maana kuacha ile mianya wao kukimbia.
Yes.
Maana hali ni wazuri sana kwenye kupiga long ball ili waweze kukimbia. Kwa hiyo kuziba ile mianya, kuziba ile gap ili nafasi ya mikimbio isionekane. Hiyo ndio naona kwamba binafsi namba wanaweza kaziba na kufanikisha mchezo.
Ukitazama Thabiti, wachezaji wengi wa Mamelodi Sundowns wanazungumzwa wakina Mokoena, wakina Shalulile, lakini kuna wachezaji wengine ambao wenye majina lakini hawazungumzwi katika kikosi cha Yanga Afrika. Yawezekana hawa wanaozungumzwa ndio bora zaidi, au yawezekana sisi tumewafuatilia zaidi hao kuliko wale ambao yawezekana wanafahamika lakini inaonekana hawazungumzwi zaidi.
Mimi naamini huu ni mpira wa miguu.
Yes.
Tunaposema ni timu haiundwi na mchezaji mmoja peke yake. Mimi naamini mtu mwingine anapokuwa bora inatokana na kazi ya anaofanya mwingine.
mtu
Pale wakati Pacome anapokuwa free anafanya mambo yake. Lakini turudi kwa Khalid Aucho akina Baka wanapofanya nani ulinzi kipindi yeye anapopoteza mpira au kipindi timu inaposhambuliwa. Kwa hiyo mimi naamini kama mchezaji yuko Mamelodi au Yanga, naamini ana daraja kubwa hadi ilomweka pale, hakuja kwa bahati mbaya.
Yes.
Kwa hiyo kila mchezaji lazima uwe naye makini katika mechi kama hizi.
Kitazama katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Charles, eneo la ushambuliaji tumemwona na Maxi Mpia Nzengeli, Azizi Stefani Ki, Pacome Zouzoua ni watu ambao wanaongoza mashambulizi. Wale masweka wao hawana mabao mengi sana. Hapa tunamzungumzia Clemence Mzize, tunamzungumzia Kennedy Musonda na Joseph Guede. Kwa upande wako, unadhani nani ambaye yawezekana akawa chaguo sahihi zaidi katika kikosi cha Yanga Afrika kuwakabili Mamelodi Sundowns?
Kwangu chaguo la kwanza sahihi ambao unaweza kaanza kwenye kikosi kwa striker ni Musonda. Kwa ajili gani Musonda? Musonda ni mtu ambaye anafanya movement. Striker lazima ufanye movement ili kupisha nafasi za watu kutengeneza nafasi, kutengeneza pasi. Lakini kwamba kwa striker ambao Mzize na Guede ni watu ambao wanaweza kujikabidhi sana. Kwa hiyo zile pasi ambazo tunazitaka sisi au ile mikimbio ya dribble ambao Pacome, Max Nzengeli, Aziz Ki wanaikosa, na maana kwamba atabaki pale pale na ataziba mianya. Mabeki kazi yao ni kulinda, wanalindaje? Wanalinda kwenye nafasi ya goli.
Yes.
Ina maana unapompa nafasi Musonda, ina maana anafanya ile beki ivurugike ili zibe mianya kuweza kupisha mpira na kupiga shuti. Kwa hiyo kwa Musonda ni sahihi sana kuwepo kwenye mechi hiyo.
Hiyo ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, ni mchezo ambao utakuja siku ya Jumamosi tarehe 30 katika dimba la Benjamin Mkapa. Baada ya kupiga iftar saa 3 pale tutakwenda kutazama huo mchezo ni kwa namna gani ambavyo wananchi wanakwenda kupambana na huo mchezo kuhakikisha wanapata alama 3 na mabao mengi ili kuhakikisha wanakwenda katika hatua inayofuata. Na hii tunazungumza hatua ya nusu fainali ambako Watanzania wengi tunaiota kwa sababu hakuna timu za Tanzania hivi karibuni zimekwenda katika hatua ya nusu fainali. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunafikia tamati katika sports siku ya leo. Adolf Matuta ndio jina langu, nilikuwa na Charles pamoja na Thabiti. Kesho nayo siku tukutane hapa hapa katika Rabi Sports.